TIA Mbeya, ndugu yangu Mashaka Mbugi, umefanya kazi kubwa pamoja na timu yako. Kwa kweli kwenye usimamizi wa miradi uko vizuri. Mimi binafsi nakupongeza sana na nakutakia hata hii miradi mlioanza sasa hivi hii, naamini kwa uwezo ulionao na nguvu ulionayo wewe utaweza kutekeleza kwa wakati na miradi itaisha kwa wakati na kwa gharama nzuri kabisa, na kwa ubunifu ulionao tutarajia mengi sana, kwa sababu kama jengo hili umesimamia na lakini pia kuna majengo mengine pia na bado kuna miradi mingine ambayo mnatarajia kujenga hii ambayo tunaletewa tumepanga kwenye bajeti ijayo 1 billion na kadhalika. Maana yake tunatarajia makubwa sana ndugu yangu Mashaka. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana mkuu wa chuo. Tunashukuru sana.
Pongeze tu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya katika chuo chetu hiki cha kuendelea kusimamia uongezekaji wa miundombinu ili wanafunzi wetu waweze kupata sehemu salama ya kuweza kujifunzia, lakini pia na walimu wetu ambao wanafundisha basi waweze kupata mazingira mazuri ambayo ni wezeshi ya kuweza kufanya kazi yao kwa ukamilifu ili wanafunzi wetu waweze kunufaika zaidi. Tunawapongeza sana.
Nimshukuru ndugu yangu mkuu wa chuo, ndugu yangu Mashaka, ninamjua ni mpiganaji, ni mpambanaji. Nimekuwa naye kwenye udiwani toka 2005 mpaka 2010, akaondoka akatuacha, na alikuwa ndiye meya wetu. Kwa hiyo naamini kwamba ni mpambanaji, na kama ambavyo umeyasema, naamini atasimamia na kuyatekeleza.
Mimi naitwa Rashid Chuachua, mkuu wa wilaya ya Mbeya. Nitumie fursa hii kwanza kukushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuja kutufungulia jengo letu. Ni jengo zuri kama ambavyo umesema na tumeshuhudia, lakini kwa namna ya kipekee ni wapongeze sana walimu, nimpongeze mkuu wa chuo na niseme tu kwamba nitoe wito kwa mkuu wa chuo kwamba huu ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ambayo yanajenga umahiri, weledi wa kutosha, competence based and training, ili wanafunzi wetu waweze kushindana kwenye soko la ajira. Ni hivyo tu, asante sana.